Unajua wasichana wengine wanadhani, wanafikirianga mwanaume akisikia hana mtoto ndiye atapendwa. Na kuna wanaume wanachukuanga mtu ambao wako na mtoto. Ulisikia wapi? Wengine wamependa hao. Like me. Mimi I can't, siwezi end against mwanamke ambayo ako na mtoto. Kwa sababu amepitia. Ukimuona ametoka mahali alikuwa, amepitia na kuna kitu ameona. Na me, I don't blame them. I blame those who marry them then dumping them. How can you dump someone wewe mwenyewe umepregnant? Kwani wakati wewe umepata mtoto msichana wa mtu hana mtoto, hana nini ya kuvaji, wewe unakuja una break alafu unamwacha. Hey! Pumbavu. Pumbavu. That was not my topic. Unajua huyu mtu anaitwa Tom ni mtu ambaye hawezi change. Pastor Joshua pray for this guy. Alimuombea hadi wakati ulienda kujinyonga, ulienda kujinyonga wewe mwenyewe. Ulienda kufanya suicide. Hata ulikuwa na mashetani, ilikuwa wasanii wa kwenu, ilikuwa ya kusumbua. Hata zikatolewa. Ndugu yangu, unajua wewe my colleague bwana. So behaving like you are a Luo like me. Na kati wewe na pesa, sijui shida yako ni gani. How can you go and kill? Na yule kijana ulimpiga rubber bullet. Yule kijana ulifanya uliua pale ndani. Ukanyonga madi Maina. Mimi leo ndio nasikia hiyo maneno. Hey, hey, Tom, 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 Tom. Na Mungu ndiye amekupunish. Mimi nilikuwa nataka Tom, dunia ikufundishe kwanza. You know, dunia imejua kufundisha watu sana. Never judge a book by its cover. Umedharau mazuri hapo, umemdharau, umemdharau. Saa hii yeye ndiye atakuja kukusaidia tena. Ukasema mtoto wako ametolewa kidini. Don't misuse your power. Don't mistreat people when you are in power. One time, one day you will retire ama utafukuzwa. Wale ulikuwa una treat vibaya utarudi kwao kuomba msamaha, kuomba kazi. If I'm not wrong, you are misusing your power and unaona hizi vitu zinaendelea. Wewe unajua umepea Dave stress kabisa. Umepea Dave shida. Hadi leo hii bado unasumbuana na Sina Dave. Hadi leo hii, leo hii, leo hii. Umesumbua Dave muda mrefu. Tukasema you are a prophet of doom. You are a bad man. Umeng'ang'ana na Dave. Azia anatengeneza pesa na picha yako. Umeng'ang'ana na Dave sana, Mr. Tom. Tom, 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 Tom. Kwa mtu ambaye akiombewa anabadilisha once. Hiyo mimi nilikwambia utafute Pastor Prince kitambo na hukusikia. Na huyo huyo Pastor Prince ndio lazima uende kwake. Lazima. Lazima uende kwa Pastor Prince. That's the pastor who is going to rescue you. Usione tu huyo pastor unamuona tu hivi. Usimuone tu venye unamuona kama matako yako. Wewe fanya hivi bro. Wewe tafuta Pastor Prince. Umefanya mengi behind the scene. Tukadhani ni huyu Oscar, kumbe ni wewe. That is not going to happen. Pesa ni kitu inatafutwa na inapotea hivyo. So if you are mistreating people because you are in power, now power imeisha. Na mimi nilikuwa nataka ukae nje 1 year. Ukae nje 1 year. And you need to struggle fast before getting back to that job. Wewe umeng'ang'ana, unataka channel ya, unataka kuakali channel ya mazuri. Ya Dave pia unatafuta na huko. Kwani wewe ni mtu kaila gani bro?
Yaani unaoga na hadi vijana wanaenda wananyonga yule jamaa kwa sababu ya 1 point something million. Hadi ukachukua hiyo pesa ukaenda nayo. Alafu ukajifanya ati Oscar ni amemnyonga. Wewe nataka you need to suffer fast, bro. Mimi hata sina shida na wewe. Mimi sasa nikisema nikusamehe sana, hakuna kitu umenifanyia. Lakini mimi saa hii ungekuwa unang'ang'ana na Senior Dave, ndio ungekuwa dui yangu. Ungekuwa dui yangu seriously. Now let me tell you, if you're not ready to repent, then you are going to find it so hard on your side. You need to change. You need to do what is necessary at the right time. Ndugu yangu, change.